Na mtazamaji, kando na hayo sasa tuangazie masuala ya COVID-19 ambapo chanjo ya kukabiliana na virusi vya korona iliyotayarishwa na chuo kikuu cha Oxford na AstraZeneca imeidhinishwa kwa matumizi nchini Uingereza, ambapo dozi za kwanza zilitolewa Jumatatu huku kukiwa na ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo nchini humo. Uingereza imeagiza dozi milioni 100 za kuwachanja watu milioni 50. Hayo yanajiri huku visa 112 vya maambukizi mapya ya virusi hivyo vikiripotiwa humu nchini katika muda wa saa 24 zilizopita. Aidha, wagonjwa 816 zaidi wamepona virusi hivyo.
112 zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha 96,251 jumla ya visa vya maambukizi ya korona humu nchini. Kiwango cha maambukizi ya leo ni asilimia 3.4 baada ya sampuli 3327 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi inaendelea kuongoza kwa visa vipya 53, Mombasa visa 23, Kakamega, Bungoma na Kilifi visa 7 kila moja, huku kaunti za Kajiado, Lamu, Kisumu na Busia zikinakili visa viwili kila moja. Takwimu za leo zinadhihirisha ongezeko la idadi ya wagonjwa wanaopona ugonjwa wa COVID-19 baada ya wagonjwa 816 kupona na kufikisha idadi jumla ya wagonjwa waliopona humu nchini kuwa 78,475 kwa sasa. Wagonjwa 667 wamelazwa hospitalini ambapo wagonjwa 30 wamo kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi na wawili katika vyumba vya matibabu maalum. Idadi ya wagonjwa wanaofariki imeongezeka hadi 1667 baada ya wagonjwa wawili zaidi kuaga dunia. Wakati huo huo, mng'ang'anio wa chanjo ya kutibu virusi vya korona unaendelea kote duniani huku Uingereza ikiidhinisha chanjo ya Oxford AstraZeneca kwenye matibabu dhidi ya korona. Chanjo hiyo ni rahisi kuhifadhi na kusambazwa kwani inaweza kuhifadhiwa katika majokofu ya kawaida ikilinganishwa na chanjo ya kampuni ya Pfizer ambayo inapaswa kuhifadhiwa katika kiwango cha chini ya nyuzi 70. Zaidi ya watu 600,000 nchini Uingereza wamepokea chanjo ya kampuni ya Pfizer BioNTech. Kenya inatarajia kupokea shehena ya chanjo ya AstraZeneca kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Watu walio kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa korona watakuwa wa kwanza kupewa chanjo hiyo. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.